Mambo vipi?
Poa kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Unajua Watanzania wengi wanajua na ulikuwa nominate.
Hapana. Yaani aliokuwa nominated ni Honeymoon Aljabri ambaye ni mtayarishaji Mtanzania lakini anasoma masuala ya filamu Marekani. Kwa hiyo kwenye filamu yake mimi nilicheza. Umeelewa? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa nominated pamoja na kina Rich, yani wale producers wote. Unajua ikitajwa filamu anakuwa nominated yule mwenye filamu mwenye ambaye ni producer. Kwa hiyo mimi I was not. Mimi nimeenda tu kuwapa support wenzangu pamoja na Honeymoon, Single rafiki yangu, Amil Shivji, Stafford, na vile vile nikasema kila siku tunakaa tu kungoja kitu kifanyike. Kwa nini mimi nisitoke niende nikawafate watu? Umeelewa? Kwa sababu sio tunalaumu, tunakaa tu ndani, hatutoki, hatukutani na watu. Umeelewa? Nilikuwa ninafanya hivyo miaka 2010, 2011, wakati naenda sana Accra, nakutana na kina Chris Attoh, kina Majid, lakini baadaye nikakata kwa sababu nilivunjika moyo. Nilikuwa naona kama vile nafanya effort, Kanumba akaungana na mimi, tulikuwa tunaenda tuna fight, alafu baadaye ile nguvu ikaisha yani, unaona? Kwa hiyo na Kanumba alivyokufa na mimi nikafa moyo, na mimi nikafa hivyo hivyo, umeona? Kwa hiyo this time around nikaona hapana, hebu nitumie hii chance na mimi kwenda kuona hivi vitu vinafanyaje na kukutana na watu. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nimejilipia mwenyewe, nimeenda mwenyewe hivyo yani, na nilifurahi tu kwa sababu pia na Watanzania wengi walikuwa wamekuwa nominated. Nikasema acha niungane nao, pengine tutashinda, na ni kweli tumerudi na ushindi nyumbani.
Umeionaje Nigeria?
Safi safi, joto kama kwetu. Nimefurahi tu kwa sababu nimekutana na watu ambao nilikuwa napenda nikutane nao. AMVCA wamejitahidi sana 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 kiukweli. Miaka 5 ijayo itakuwa ni Oscar ya Afrika. Very yani organized kiukweli, very nice. Yani I wish wasanii watayarishaji wa filamu Tanzania wajue umuhimu wa hii kitu na waichukulie serious zaidi, na hizi tuzo mbili ziwe chachu kwetu, tusiishie hapa, mwakani twende na miaka mingine twende pia.
Kuna connection zote ambazo umepata tutegemee?
No, it's yeah.
No, please unaweza kutuambia kwa kidogo tu.
No, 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 no.
Ah, mbona usifanyie hivyo.
Connection ni wewe mwenyewe kutengeneza. Kwa siwezi kusema kitu chochote for now.
Hata kutonjesha kidogo.
Hapana. Hapana.
Kuna wasanii
Mimi sio mtu wa maneno mengi.
wote ambao umekutana nao na kukuchangamkia?
Oh yeah, oh yeah. I know Chris Attoh, Mghana, Van Vicker is so friendly, yani sana sana sana. John Okafo, Mr. Ibu, yeah, we met. Yeah, tumeonana na John Dumelo ya nafahamu toka Accra. Na watu wengine tumekutana nao. Genevieve nimemwona, nilikuwa nampenda sana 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 sana. Nimemwona, nimefurahi pia. Wakina Funke Akindele, Omoni Oboli, tumeona watu wengi na nimefurahi pia.
Ulipokutana nao hamjaongea chochote labda? Mbona tudokeze hata kidogo.
Chukua funguo. Funguo chukua na usinani. Bye bye. Asante.
Sio njoo swala la mwisho, mbona kidogo tu. Nataka uongelee ushindi wa Lulu na Rich.
Yeah, wana deserve. Wana deserve kwa sababu zile ni Viewers Choice Awards. Filamu zinawekwa kwa watu kupigia kura. Watu wamepiga kura kweli na wanastahili. Wanastahili na nimefurahi sana kwao. Na kwa mtu yoyote ambaye angeshinda Stafford, angeshinda Amir Shivji, yoyote ambaye ametoka Tanzania, mimi ningefurahi kwa sababu kuwa tu nominated tayari ni washindi. So, kuzo.